Tumekwisha angalia maisha ya historia ya kibiblia, msalaba na kifo cha Kristo. Sasa tunakuja kwenye sura ya 11 ya kitabu iitwayo Agizo, kwa sababu Kristo ana agizo kwa kanisa lake. Fungua pamoja nami kwenye Mathayo sura ya 28. Na tutasoma kuanzia mstari wa 18. Kisha Yesu akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kristo anatoa agizo lake kwa kanisa. Lakini kabla hajafanya hivyo, anatoa kauli muhimu, kauli kubwa. Na anasema kuwa mamlaka yote mbinguni na hapa duniani nimepewa mimi. Ufalme wa Kristo uko wapi? Ni mfalme wa mbingu na dunia. Hayo ndo madai aliyotoa. Ukiwauliza Wakristo ulimwenguni kote juu ya ufalme wa Yesu, wengi watasema Yesu ni mfalme wa mbinguni, lakini hawezi kuwa mfalme wa dunia hadi atakaporudi. Kutokana na dhana hiyo potofu, wanaamini nini maana ya kanisa? Kazi ya kanisa ni nini? Na wanaipa maana kanisa kwa mtazamo kwamba Yesu ni mfalme wa mbinguni, lakini sio duniani. Lakini madai ya Yesu ni kwamba yeye ni mfalme wa mbinguni na duniani. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa Asia ya Kati, kwenye nchi ndogo ya Kyrgyzstan. Na tulikuwa tuna kongamano la wachungaji wapatao 130 hadi 135 kutoka nchini humo. Lakini alasiri tulipokuwa na wakati wa kusifu na kuabudu, alasiri hii mahususi, nadhani ilikuwa Jumatano, tulikuwa tunaimba. Na tulipokuwa tukiimba tenzi fulani, tulikuwa na kama umeme hewani kwenye chumba tulichokuwemo. Sijui ni wangapi kati yenu wamewahi kuwa katika hali ya kushuhudia umeme wakati wa kuabudu. Lakini nilipokuwa na hisia kali sana kila nilipowaona wakiendelea kuimba wimbo huo kwenye chorus, nilimgeukia mtafsiri wangu. Nilimuuliza, wanaimba nini? Wanaimba chorus ya huu wimbo? Ninajua yana nguvu, lakini sizungumzi Kirusi, kwa hivyo sijui wanasemaje. Alisema wanaimba Emmanuel anakuja Kyrgyzstan. Emmanuel anakuja Kyrgyzstan. Wachungaji hao walielewa jambo ambalo mara nyingi hatuelewi. Emmanuel anakuja Marekani. Emmanuel anakuja Mexico, Colombia, Vietnam, Laos, Uganda, Sudan, Nigeria. Emmanuel anakuja. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kabla ya Yesu kufa, wanafunzi walimuomba Yesu, tufundishe jinsi ya kusali. Na Yesu akasema, sawa, ombeni hivi. Alitufundisha nini? Ombeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kisha akasemaje? Ombeni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kristo ni mfalme wa mbinguni.
Mbingu ni mbingu kwa sababu anatawala huko kikamilifu. Mapenzi yake yanatimizwa kikamilifu. Huu ulimwengu tunaoishi haujakamilika kwa sababu neno lake, mapenzi yake hayatekelezwi kikamilifu. Lakini Yesu ameshinda mauti na sasa ametawazwa kuwa mfalme wa mbingu na dunia. Na ametoa agizo kwa wanafunzi wake kwa sababu anataka ufalme wake uweze kuenezwa kutoka mbinguni hadi duniani. Yanayotendeka mbinguni yaje duniani. Na kwa hiyo anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo nendeni. Kwa hiyo nendeni. Mkafanye nini? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kabla sijaendelea, ninahitaji kufafanua jambo moja ili nieleweke. Tunapaswa kutofautisha kati ya kile rafiki yangu Bob Moffitt anakiita agizo la Kigiriki na agizo kuu. Ukimuuliza Mkristo wa kawaida agizo kuu ni nini, watasema ni kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili na kuokoa roho kwa ajili ya mbinguni. Nami nitasema hapana, hilo sio agizo kuu. Agizo kuu ni nini? Mara nyingi huwa ninawaomba wasome andiko hili tu. Wengi husema agizo kuu ni kwenda ulimwenguni kote na kuhubiri Injili, kuokoa roho kwa ajili ya mbingu na kupanda makanisa. Nami husema hapana, hilo sio agizo kuu. Hilo ni agizo la Kigiriki. Hiyo ni dhana ya agizo la Kigiriki. Tunapofikiri kwamba ulimwengu wa kiroho ni muhimu zaidi kuliko mambo ya kimwili. Agizo kuu ni nini? Kwa hivyo enendeni mkafanye nini? Kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hapa tunapata neno mataifa. Tena Mungu ana upendo kwa mataifa. Alimuinua Abrahamu kuwa baraka kwa mataifa. Sasa ameliinua kanisa lake kufanya nini? Kuwa wafuasi wa mataifa. Agizo kuu si kitu kingine bali kuwafuasa mataifa. Mungu anataka kuona uovu wa mataifa unabatilishwa. Na wajibu wetu ni kuwafundisha mataifa, lakini hatuwezi kutimiza agizo hilo bila kuwaleta watu kwa Kristo. Na hatuwezi kufanya kazi hiyo bila kupanda makanisa. Lakini tunaweza kushuhudia watu wakija kwa Kristo na tunaweza kupanda makanisa. Makanisa ambayo yanajaa Jumapili, makanisa ambayo yanajaa Jumatano, na bado yanashindwa kutimiza agizo kuu. Hiki ndicho tunakifanya ulimwenguni kote, na ndiyo maana mataifa yetu yamejaa maovu. Kwa mfano, taifa kama Kenya ambapo 80% ya watu nchini humo wanakiri kuwa Wakristo, makanisa yanajaa asubuhi na usiku siku ya Jumapili. Alafu bado ufisadi nchini humo umekithiri. Familia zimevunjika. Janga la ukimwi liko kila mahali. Umaskini upo kila mahali. Hili linawezekanaje? Injili inahubiriwa, watu wamemkiri Kristo, makanisa yamejengwa, lakini hatujatimiza agizo kuu. Hatujayafanya mataifa kuwa wanafunzi. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu amelipatia kanisa lake, si kitu kingine bali kuwafuasa mataifa. Wacha niseme kwa urahisi kabisa. Ikiwa kanisa haliwafuasi taifa, taifa litaifuasa kanisa. Nitarudia tena. Ikiwa kanisa halifundishi taifa, taifa litafanya kanisa kuwa wanafunzi wake. Unaweza kutafakari kuhusu kanisa lako. Kanisa lako linayafundisha mataifa? Je, unaona ufalme wa Mungu ukija kwenye jamii yako? Au unauona mfumo wa maadili wa jamii yako ukilitawala kanisa? Swali rahisi sana. Agizo letu si lingine zaidi ya kuyafundisha mataifa. Sasa tunafika mwishoni mwa simulizi. Hii ni sura ya 12 na inaitwa Kurudi kwa Mfalme. Mwishoni mwa historia, Kristo anarudi kumchukua bibi harusi wake. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Ufunuo. Na tunaposoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 23 mpaka 26, nataka kukuuliza swali. Ni neno gani linakuja akilini mwako unaposoma kifungu hiki? Ufunuo 21, tunaona katika mstari wa kwanza na wa pili kwamba mji wa Mungu, mbingu mpya, dunia mpya, mji mpya wa Mungu, Yerusalemu mpya kutoka mbinguni kuja duniani. Sasa katika mstari wa 23 hadi 26 tunapata maneno haya: mji huo hauhitaji jua wala mwezi kuangazia, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru. Taa ya mji huo ni mwana-kondoo. Mataifa yatatembea karibu na uhai wake, na wafalme wa dunia wataleta fahari yao ndani yake. Hakuna siku malango yake hayatafungwa, kwa maana hakutakuwa na usiku huko. Utukufu, heshima ya mataifa italetwa ndani yake. Neno gani tunaliona zaidi ya mara moja kwenye kifungu hiki? Ni neno mataifa. Mungu ana mapenzi kwa mataifa, upendo kwa mataifa. Ndio sababu alimuinua Ibrahimu kuwa baraka kwa mataifa, na ameliinua kanisa kuwafuasa mataifa, kwa sababu mwisho wa historia wafalme wa duniani, mataifa, wanaenda kukusanyika kwenye mji wa Mungu. Watu watavutwa na nuru ya Mungu, na Kristo ndiye nuru hiyo, ndiye mwanakondoo. Kama ambavyo nondo inavyovutwa na mwanga nje ya nyumba wakati wa kiangazi na usiku, hata mataifa yatavutiwa na mkusanyiko kwenye mji wa Mungu. Wafalme wa mataifa wataleta kitu kwenye mji. Wataleta kitu gani? Wataleta utukufu na heshima ya mataifa yao. Wataleta kana kwamba ni vitu vya kale vya ubunifu wa mataifa yao katika jiji la Mungu, ama zawadi kwa ajili ya Kristo siku ya harusi yake. Katika Mwanzo sura ya kwanza tuliona kwamba Mungu aliweka mwanamume na mwanamke duniani kuitunza bustani na kutawala vile ambavyo Mungu ameviumba, kukitumia vile alivyotupa na kuumba vingine vizuri na vyema. Hatujafanya vizuri katika hilo, lakini wapo watu ambao kwa ufasaha husimama mbele ya Mungu na kusema, Bwana, nisaidie nichukue ulichonipa na kutengeneza kitu chenye thamani ambacho kitaleta utukufu kwako. Mwishoni mwa historia, vitu hivyo vitapelekwa kama zawadi na wafalme wa duniani kwa Kristo siku ya harusi. Sasa unafika mwisho wa simulizi. Inaanzia kitabu cha Mwanzo na inaishia kitabu cha Ufunuo. Inaanzia bustanini na kuishia kwenye mji. Ni simulizi ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu binafsi, kuinua jamii kutoka kwenye umaskini na kujenga mataifa huru, haki na upendo. Lakini bado tuna tatizo. Kanisa katika kizazi chetu na kizazi cha wazazi wetu halijaizungumzia simulizi nzima. Tunachofanya, tunachukua sura ya 10 na kuiondoa kwenye kitabu na kukitupa kitabu. Na tumesema sura ya 10 ndio simulizi nzima. Sura ya 10 sio simulizi nzima. Biblia haianzii kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Inaanzia wapi? Inaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Lakini kanisa halisemi simulizi yote, ila tunachokifanya, tunachukua sura ya 10 ya kitabu na kuiweka kwenye simulizi ya mtu mwingine. Hapa Marekani umechukua Injili tukufu na tumeiweka katika simulizi ya Injili ya mafanikio. Tunasema njoo kwa Kristo na Mungu atakubariki. Njoo kwa Kristo na Mungu atakupa vitu. Wewe ni mtoto wa mfalme na mfalme anataka uwe kila kitu unachotaka. Omba na Mungu atakupa gari zuri. Omba Mungu akupe nyumba kubwa. Unampa Mungu $10 na atakurudishia $100. Hii ni nini? Ni tamaa mbaya ya mali. Tumechukua Injili ya thamani, tumeiweka kwenye simulizi ya kupenda mali. Na tumefanya hivi duniani kote. Nchini India tumeichukua Injili ya kweli na kuiweka katika simulizi ya Wahindu. Nchini Korea umeichukua Injili ya kweli na kuiweka katika simulizi ya Confucius. Huko Afrika umeichukua Injili ya kweli na kuiweka katika simulizi ya mizimu. Hatujaiongelea simulizi nzima. Naomba kitabu changu tafadhali hapo. Asante. Tunatakiwa kuwa watu wa kitabu. Tunatakiwa kuchukua Injili na kuirudisha kwenye kitabu. Kitabu hiki sio kama simulizi yoyote. Kitabu hiki sio simulizi ya tunga. Kitabu hiki ni simulizi ya Mungu. Inatusaidia kuelewa ukweli, inatusaidia kuelewa kipi kizuri na kipi kizuri zaidi. Kitabu hiki kinajumuisha uhalisia. Mataifa mengi yanaendelea kuteseka sana. Hata kama mataifa hayo yamekuwa yakihubiriwa na makanisa kuanzishwa, bado yanateseka. Ufisadi, uozo, magonjwa, umasikini, kwa sababu hatujaisimulia simulizi nzima. Ningependa mjitafakari kwa dakika kadhaa. Unasikia nini? Sio kile unachokisikia kwa masikio yako, bali kile Mungu anachozungumza na moyo wako. Na unasikia akikwambia kitu gani? Na ningependa ujiulize swali lingine. Ni kwa namna gani wewe au kanisa lako hamjasimulia simulizi nzima? Ni mambo gani mmeacha?